Tukuite kocha gani Kaivo?
Sasa utaniita vipi kocha mwamuzi umemuona? Sisi leo ametuumiza mwamuzi, wenzetu tumekubaliana tucheze influencers. Yanga umemuona Godi Yanga, umemuona Sekeli, umemuona Nabi Meja, umemuona Godi Yanga, umeona wachezaji wote ambao ni mainfluencers wa Yanga. Wenzetu wameamua kwenda kuchukua wachezaji wa championship. Ukimtoa Mzaramo na Dr. Mohamed, taja mtu mwingine ambao unajua ni influencers wa Simba ameanza kikosi cha kwanza. Kuna mchezaji mpaka wa Mbuni mimi nimemuona anacheza center half kwenye mchezaji wa Mbuni wamemkopa mpaka mchezaji championship.
Mchezaji wa?
Hawa watu wako nje ya makubaliano.
Lakini sasa watu wanahoji vipi? Magoli si wamefunga sio hao watu.
Magoli amefunga nani?
Amefunga Tobi, kafunga Dr.
Ehe.
Mo.
Sasa magoli, wewe angalia magoli kwanza alivyokuwa na utata. Goli la kwanza mwamuzi katunyonga, ameweka free kick wamefunga. Goli la pili kaona kabisa mchezaji wetu amefanywa faulu, amepeta. Tunapata penalty ya kwanza anakataa. Kipindi cha pili kinarudi, tunapata penalty nyingine. Ndio kwanza hata hajasema, yani bora hata angesema basi hii ni faulu ya nje ya box. Anaikataa hapo anamwambia, anasema mpira uendelee. Tatuma logo. Kiboko yule dada. Nilijua ligi kuu mpaka kwenye mabonanza hatupendi Yanga. Sisi tulimfanya nini Tatuma logo? Yule dada kiboko.
Lakini sasa nyi kitu gani kinasababisha mpaka mkasasusa Kaivo?
Kiboko. Tunasusa kwa sababu ya mambo mengi. Mwamuzi hayuko upande wetu. Kama tumekubaliana ni mechi ya mashabiki, hawa kumbikumbi wa ligi kuu wanatoka wapi? Wanatoka wapi kuja kuchezesha mechi zetu? Hatuongee kwa sababu tunasema sisi tushazoea kuifunga timu yao. Sini ya timu ya Yanga inaifunga karibu, tukiwafunga sasa itakuwa ni mara ya 7. Hii furaha ndogo hata kama tungewafunga au kama walivyotufunga. Hatulalamiki kwa sababu sio wametufunga. Tunalalamika kwa sababu kuna double standard. Wewe umeona tulivyofika uwanjani hali ilivyotokea, tulivyoingia uwanjani mambo yalivyokuwepo. Wenzetu wameingiza mpaka wachezaji ambao hatujui wamewaokotea wapi. Mwamuzi unfortunately na just assume mwamuzi wa mezani ananiambia kaka, hata mimi naona mwamuzi wa katikati hayuko upande wenu.
Alikwambia? Kaivo.
Ogopa.
Hizo za ndani unanipa sasa.
Sasa walichonikwaza Simba jamani, hawa watu walikuwa na kiu ya kupata matokeo. Wamemuiba mpaka ball boy. Kipindi cha pili wewe vua, vua wewe unaingia. Ball boy kavua kaingia. Hawa watu wale walikuwa wamekuja na hasira vibaya. Lakini ushindi tunasema ni wa kwao, lakini ushindi hauna furaha. Tunarudi kujipanga na timu yetu sisi. Hii ilikuwa ni bonanza la kuwapa furaha then wafurahike kidogo, sababu hawa watu wangekufa na huzuni.
Wewe ulikuwa kocha, ilikuwaje ukampanga Kobisi hata mpira hajagusa? Uliona nini bwana wewe?
Kazi ya ukocha ni ngumu. Alivyokuwa ananishawishi Kobisi mazoezini na alichonionyesha ndani ya dakika moja tu ya mchezo ni huzuni.
Ndio.
Kazi ya ukocha naomba nikiri ni ngumu, na tabia kutokana na makocha nitakuwa naacha.
Kocha gani muongo?
Doman Fozi alikuwa na kazi ngumu sana. Kama ndo wachezaji wako vile.
Unamsikia Baby Mary?
Kocha unasusa.
Kocha?
Anasusa.
Mpe basi makavu. Umemfunga?
Makapu tumekufunga.
Ngoja nikuulize.
Uniule Kafunga nani goli?
Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize.
Kafunga nani goli? Kwa nini msuse?
Ngoja nikuulize. Timu ya mpira miguu ina wachezaji wangapi?
Hata sisi wanatudhulumu kule kwenye zile dakika 90 na tunamaliza 90 tunaondoka nyumbani. Wewe unasusaje wewe?
Influencers mko wawili. Yaani influencers ni Mzaramo na yule Dr. Mo. The rest wote wamechukua watu wa championship. Nimekwambia sheni, nimemwona mchezaji wa Mbuni. Mchezaji wa Mbuni amecheza, wameona haitoshi, wamemuiba na ball boys. Mchezaji wa Mbuni kaja kucheza kwenye timu yao. Taja timu nzima ya Yanga kama kuna mchezaji yoyote ambao Yanga influencers hujamuona. Goli hujamuona.
Nimemuona.
Mwalimu hujamuona. Sekeli hujamuona. Akili Makame hujamuona. Sasa unataka nini?
Kwa hiyo inamaanisha mmehujumiwa.
Unataka nini? Iko wazi, tumehujumiwa kuanzia kwenye selection ya kikosi cha majirani, tumehujumiwa kwa mwamuzi na kila kitu. Mandara yuko wapi? Alikuwa asicheze. Kisugu wiki nzima anatamba, sijui anaenda kukichafua yeye, sijui ni maestro. Kwa nini hajaja uwanjani? Mzee wa saluti wiki nzima anasema kwamba anaenda kutuonyesha namna mpira unavyochezwa, sio kama Musa Barakonte. Kwa nini leo hajaja uwanjani? Wanatuletea mamluki. Kuna mchezaji mmoja amemchukua kwa Shefi Dauda kwenye Ndondo Cup. Bado ilikuwa bado kidogo kama hii mechi. Unajua ashazoea kucheza vipindi vitatu. Hii mechi kama ingeenda kipindi cha tatu, ungemwona mpaka Pogba wa Ndondo Cup. Ungemwona mpaka Pogba wa Ndondo Cup. Tumekubali ushindi ni wa kwao, lakini kila mtu ameona, mashabiki wa Yanga wameona, na ndio maana mechi baada ya kuishia pale pale umeona mashabiki wa Yanga ndio walikuwa na vibe kuliko mashabiki wa Simba. Mpira hauongopi. Mpira hauongopi. We are happy, tunaondoka kwa sababu sisi tumetimiza wajibu wetu, tumeitwa influencers, tumeiteka influencers. Walioitwa influencers wakaita wachezaji wa championship, watajua wenyewe.
Kaivo, hili ni jambo kubwa sana. Unatarajia liwe na mwendelezo?
Hakuna mwendelezo. Kauli ya Mama Samia peke yake ndio itaturejesha kucheza na hawa championship na watu waliokopwa kutoka Mbuni. Kama tutacheza, tunataka tumuone Mzaramo kweli yupo na ndugu zake, sio Mzaramo peke yake. Tuone kwenye center back yuko mzee wa saluti, yuko GB 64, yuko Mandara na kina Malaika wale wote tuwaone. Sasa wewe timu nzima iko Simba wana influencers wawili.
Kama mama atatuita tutarudi kucheza. Otherwise atakuwa anachukua Azam FC kuja kucheza nao. Hatuko tayari kucheza tena hiyo mechi kwa aina yoyote ile. Otherwise rais wa nchi atuite.
Mimi nikushukuru, kuna lolote la kumalizia?
Hakuna lolote, sisi tunarudi kujipanga kwa ajili ya timu yetu. Kama unavyojua makundi tumeanza vizuri, kwenye ligi pia tuko vizuri, hatuko juu lakini kuna siku tutakuwa juu siku za hivi karibuni, kwa sababu michezo ikilingana Yanga tutakuwa obvious tuko juu kileleni. Tumeumizwa na Tatu Malogo, tumeumizwa na wachezaji wa championship, tumeumizwa na kila mtu ambaye alifanya fitna dhidi ya Yanga. Just assume vyumbani kwetu wameweka dawa. Yaani influencers wa Yanga tumewekewa dawa ili tucheze na wachezaji wa championship wa Makolo. Serious.
Nimelogwa.
Tujalogwa, tumewekewa dawa za kutufifisha, tuvute, tuwe mentally out, waingie wafunge. Tumefungwa na wachezaji wa championship, hiyo tunakubali. Lakini influencers wa Simba hawezi wakatufunga.
Nikushukuru sana.
Shukrani.